Vice Chairman, All the best.
Yes. Unafanya kazi nzuri makamu. Naendelea, peleka moto.
Sasa.
Na mtazamaji wangu, katika kesi ya uhaini iliyokuwa ikiendelea kusikizwa leo hii mahakamani huko jijini Dar es Salaam, baada ya mahakama kukamilika, tumeweza kushuhudia maneno mazito ambayo Mheshimiwa TunduLissu ameweza kuzungumza kwake Mheshimiwa John Heche. Ila yote yaliyoweza kujiri katika kikao cha leo hii ni habari njema kwa wafuasi wa chama Chadema. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa ni jambo jema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makonde mawili ama matatu. Naam. Mtazamaji wangu, kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii ndiyo hali halisi iliyoweza kujiri huko mahakamani. Mheshimiwa TunduLissu ameweza kuweka hadharani kwamba anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche yuko sahihi. Ikumbuke kwamba nafasi ya uwenyekiti, kiongozi anayezidi kushikilia nafasi ya Mheshimiwa TunduLissu baada ya kuwekwa gerezani si mwingine bali ni Mheshimiwa John Heche. Mtazamaji wangu, ni habari njema, kwani kama Mheshimiwa TunduLissu, mwenyekiti mkuu wa chama Chadema ambaye alikuwa akitegemewa na wafuasi wa chama Chadema, hivi sasa yeye binafsi ataweza kutoa jumbe wa pongezi kwake Mheshimiwa John Heche. Ni wazi ya kwamba Mheshimiwa TunduLissu aliweza kufahamu kwamba kashfa ya aina hii ingeweza kumkumba na kipindi na wakati ambapo itaweza kumkumba, je, chama Chadema angeweza kukikabidhi kiongozi yupi? Ambapo Mheshimiwa Lissu aliweza kufahamu kwamba chama Chadema kitakuwa imara chini ya Mheshimiwa John Heche, na leo hii tumeweza kushuhudia tabasamu lake Mheshimiwa TunduLissu akimpa hongera Mheshimiwa John Heche licha ya kesi yake kuratibiwa kurejea kikamilifu kwa mara nyingine ifikiapo tarehe 21 Agosti mwaka 2026. Hii ni baada ya mashahidi kuwekwa kikomo ama kupigwa kikomo cha kuendelea kutoa ushahidi, na pia Mheshimiwa TunduLissu kuonekana yote aliyokuwa akiyafanya hakukuwa na nia ya uhaini, ila tukirejelea kauli yake Mheshimiwa TunduLissu ambayo ameweza kuizungumzia kwake Mheshimiwa John Heche, mtazamaji wangu, ni jambo la kufurahisha. Mheshimiwa John Heche ameweza kuwa mwaminifu, hakuna usaliti wa aina yoyote ile ambao ameweza kuufanya. Mheshimiwa John Heche hakuna aina ya uvivu wowote ule ameweza kuufanya katika chama Chadema. Mheshimiwa John Heche ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele kufika katika mahakama kuu ili kuendelea kushuhudia kile kinachoendelea katika kesi yake Mheshimiwa Lissu. Pia Mheshimiwa John Heche kwa ubunifu wa hali ya juu, licha ya kuonekana kulenga malengo ya chama Chadema kuachiliwa huru kwake Mheshimiwa TunduLissu baada ya kuanzisha Free TunduLissu, Mheshimiwa John Heche aliweza kukumbuka kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania na kuanzisha mpango mzima wa katiba mpya, na ndipo ambapo Mheshimiwa TunduLissu leo hii ameweza kumpa pongezi na kuendelea kumwambia azidi kupeleka moto dhidi ya chama pinzani ambacho ni chama cha CCM. Sote tunafahamu kwamba chama cha CCM viongozi wazima wasingependa uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu, pia wasingependa swala nzima la katiba mpya. Hivyo basi Mheshimiwa TunduLissu kutokana na uzoefu wa kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania ameweza kuona kwa asilimia kubwa hakuna popote pale ambapo chama Chadema kimeweza kuteleza kisiasa. Mheshimiwa John Heche yote ambayo amekuwa akiyafanya yuko sahihi. Na mtazamaji wangu, jambo lingine la kufurahisha, tukiendelea kusubiria maamuzi kufanywa na mahakama ifikiapo tarehe 21, ikumbuke kwamba kesi hii ya uhaini yake Mheshimiwa Lissu ni kesi ambayo inazidi kufuatiliwa na dunia nzima kwa hivi sasa, na sio Afrika ama East Africa pekee.
Na sote tunafahamu kwamba aliyeweza kuwezesha haya yote si mwingine bali ni Mheshimiwa John Heche. Hivyo basi tukimshuhudia Mheshimiwa Tundulissu binafsi akitoa maua ya pongezi kwa kazi anayozidi kuifanya Mheshimiwa John Heche, ni jambo la kufurahisha na pia la kuonyesha jinsi gani ambavyo chama Chadema kwa hivi sasa kinazidi kuhitaji support kutoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, kwani ni chama ambacho hakijaweza kuonyesha mgawanyiko wa aina yoyote ile ama kutofautiana kisiasa. Hata baada ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundulissu kuwekwa gerezani, hakuna yeyote yule aliyeweza kuwa na tamaa ya kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Tundulissu ili kuharibu chama Chadema kisiasa, bali Mheshimiwa John Heche ameweza kukuza na kuendeleza chama hichi katika mfumo ambao Mheshimiwa Tundulissu binafsi mwenyewe ameweza kufurahia. Pia mtazamaji wangu, kuna jambo nzima ama tukio nzima lililokuwa likijiri leo hii huko mahakamani. Leo hii mtazamaji wangu, wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wataweza kukwambia hivi sasa Mahakama Kuu iko katika nafasi ya kutoa uamuzi dhidi ya kesi yake Mheshimiwa Tundulissu, na ndipo ambapo tumeshuhudia viongozi wa chama Chadema leo hii wapo na tabasamu, kwani katika kukamilishwa kwa mashahidi 17 walioweza kuwasilisha ushahidi wao mahakamani dhidi ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundulissu inayozidi kumkabidhi. Mtazamaji wangu, inabainika kwamba kwa asilimia kubwa Mheshimiwa Tundulissu mwenyewe ameweza kuambia mashahidi wale sio rahisi kuwa shahidi ambaye ataweza kuthibitisha kosa la mshtakiwa na uweze kulifanikisha kumweka gerezani ama mshtakiwa huyo kufanyiwa maamuzi na kuwekewa mashtaka na pia kufungwa kama ilivyokuwa ikitarajiwa. Hivyo basi ni habari njema, kwani uhuru wake Mheshimiwa Tundulissu hivi sasa sio siri, bali inazidi kuonekana kuwa ni lengo la muda tu. Uhuru wake utaweza kupatikana na ataweza kurejea kikamilifu katika mikutano ama katika nafasi yake ya uwenyekiti katika chama Chadema, akiendelea kusaidiana naye Mheshimiwa John Heche, na kwa wakati huo ndio wakati ambapo chama Chadema kitaweza kulipa wema kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania ambao wamekuwa wakisimama na chama hicho ama na Mheshimiwa Tundulissu katika wakati huo mgumu unaozidi kumkabidhi. Mtazamaji wangu, ni jambo la kufurahisha kwa njia moja ama nyingine, ila kwa upande wa viongozi wakuu wa serikali ya CCM wanafahamu aina gani ya upinzani waweze kuutarajia baada ya Mheshimiwa Lissu kuachiwa huru. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi kwa kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Tundulissu kuhusiana na Mheshimiwa John Heche, na pia mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi kutolewa na mahakama ifikiapo Ijumaa hii ambapo ni ya tarehe 21 Agosti mwaka 2026. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.